Nifanye lipi nitoboe, niwe kama Konde Vanny Boy.
Katika mwendelezo wa stori ya Biamungu Lode ambaye ni Founder TZ, dogo ambaye mwenye kipaji kikubwa sana cha kuweza kuandika na kuimba. Sasa Founder kipindi anatoka Kigoma na kuja Dar es Salaam, alikuja na baadhi ya ndugu zake ambao walitoka wote kule Nyarugusu Kigoma na kuweza kufika Dar. Sasa katika interview ambayo ilifanyika pale ndani ya Wasafi FM, Babu Tale aliweza kusema kwamba ili kuweza kumsaidia dogo Founder na kuweza kumpa uhuru zaidi, inabidi wale ndugu ambao walikuja na Founder TZ waweze kupungua, basi abaki angalau ndugu mmoja ili aweze kuwa karibu na Founder TZ akiwa Dar kwenye harakati zake za maisha, shule pamoja na harakati zake za mziki, ili kuweza kuwa na usaidizi wa karibu wa ndugu kutoka Kigoma na kina Babu Tale ambao wamejitolea kumsaidia Founder TZ. Sasa katika moja ya interview ambayo Founder TZ ameifanya na moja ya chombo cha habari, Founder mwenyewe aliweza kusema kwamba na kukiri baadhi ya ndugu zake wameweza kurudi Kigoma, na baada ya kufika Dar kufanya taratibu zote za Founder TZ kuweza kukaa sehemu ambayo ni salama salmini, basi ndugu ikabidi wageuze na kuweza kurudi Kigoma kwa ajili ya kuendelea na harakati zingine, ikiwa tu nia yao njema ya kuweza kumsaidia Founder TZ imekwisha timia. Sasa Founder mwenyewe amesema kuwa kwamba ndugu zake ambao alikuja nao washakwenda Kigoma na yeye atabaki kwa Chege, na amekiri kuwa anatamani sana kuendelea kusoma kama ambavyo Babu Tale ameweza kumpa ahadi ya kumpeleka shule ya St. Mary's kwenda kusoma pale, na yeye mwenyewe anatamani kusoma kwa sababu anaamini akisoma atapata mafanikio zaidi na zaidi, kwa sababu anaamini kupitia kusoma kutamuongezea maarifa mengi zaidi, hata kwenye kupata uelewa mkubwa kwenye harakati zake za kimziki na harakati zingine za kimaisha. Lakini vile vile Founder amesema kwamba pesa ambazo zimekuwa zikipatikana kutokana na kipaji chake amekuwa akimwachia moja ya ndugu yake ambaye ni kaka yake, na kipindi chote hicho cha fedha ndogo ndogo ambazo zilikuwa zikipatikana hata kwenye matamasha ambayo Founder alikwenda kuimba na kutunzwa na kupewa hapa na pale, basi kaka yake alikuwa akimsimamia fedha hizo na kuweza kuzihifadhi, kwa sababu yeye mwenyewe kwa umri wake wa miaka 14 asingeweza, kwani ingemshinda kidogo, kwa sababu umri ni mdogo. Lakini pia kwenye matunzo ya pesa pia waga sometimes ni changamoto, kama Founder TZ ambaye yeye mwenyewe amekiri kwa kusema kuwa pesa zote ambazo zimekuwa zikipatikana basi amemwachia kaka yake, kwa sababu yeye mwenyewe asingeweza kuzisimamia, hivyo kaka yake ni mtu sahihi zaidi wa kuweza kusimamia pesa hizo ambazo zimekuwa zikipatikana. Kwa hiyo Founder pia ameweza kumshukuru kila mmoja ambaye anaendelea kujitolea kuhusiana na kipaji chake na kuweza kuwapa baraka nyingi kwamba Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki katika michango yao ambao wanaitoa hadi yeye kufika sehemu hii ambayo sasa hivi watu wanamtambua kama Founder TZ ambaye ni msanii chipukizi. Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi pamoja na nchi nyingine kama Kongo wanamfuatilia sana Founder TZ. Hata pia Zambia, Founder na mashabiki wengi pia ambao wamekuwa wakijionyesha kwenye mitandao ya kijamii na kusema kuwa dogo huyu ana kipaji kikubwa sana, na wanamwombea heri kwa Mwenyezi Mungu na baraka ili Founder TZ aweze kusogea sehemu ambayo ni bora zaidi ya sasa. Sasa tusubiri tuone, kwa sababu Founder TZ ana mambo mengi mazuri anakuja, ana ngoma yake mpya inakuja hivi karibuni, lakini vile vile kuna EP ambayo atakwenda kuifanya hivi karibuni na itasimamiwa na producer Ayolizer ndani ya studio za WCB Wasafi kama Babu Tale mwenyewe alivyokwisha sema. Lakini surprise ya kipekee ni kuweza kumuona Founder kama atakuwepo kwenye listi ya Wasafi Festival katika moja ya mkoa, kama Babu Tale mwenyewe alivyokwisha kuahidi kwamba Founder huenda tukamuona kwenye moja ya mkoa hapa nchini Tanzania akiperform ngoma yake ya Nitatokaje, ngoma ambayo imempa maarufu mkubwa sana Founder TZ, mpaka leo watu wanamfahamu kama Founder TZ. Hii ni ZTV. Cha muhimu kabisa kuwa karibu na chaneli yetu pendwa kabisa ni kusubscribe, lakini sio tu kusubscribe pekee, vile vile kugusa alama ya kengele ambayo itakufanya wewe kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali, vile vile kulike video zetu, kukomenti pamoja na kushare.